Viongozi wasio na hofu ya Mungu hugeuka watawala, huziba masikio, hufumba macho, mpaka wakiukanyaga moto ndipo hurusha miguu yao, wakati tayari wameshaungua. Na wanapojaribu kuuzima moto hauzimiki.
Kwa kuwa tuna haki ya kuwahoji, basi tutawahoji hata wakitubadilisha majina kila kukicha.
Wamesahau kuwa uvumilivu wa binadamu una ukomo.
Pesa zetu za maendeleo zinatafunwa, na sasa wameshaanza kuchukua ardhi yetu tuliolisi kutoka kwa mababu. Kwa hili watatuzika tukiwa wazima.
Gumbo, tunashukuru sana kwa kutuamsha. Ama kweli wasomi mnaona mengi. Sisi tulijua haya ndio maisha tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Serikali imeweka mambo mengi bayana katika katiba ya nchi na sheria zingine ndogo ndogo. Sasa ni jukumu letu sisi kuishi kwa kuzijua hizo sheria na kutii sheria. Nafurahishwa sana na ninyi dada zangu mlioguswa na kuona kuna haja ya kuanza kufuatilia kujua haki zenu. Ninyi ni chachu muhimu sana katika jamii yoyote inayohitaji maendeleo ya kweli.